Tukiwa ile jioni ile tukasikia Allahu Akbar. Sasa ikishasikia ile tu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa ile azana tukiisikia ile, sasa kwa ile imani tuliyoisikia Allahu Akbar, kwa sababu ya imani ile iliyokuwa imetuingia, tunaanza kuvunja roho. Unakumbuka Yohana? Ndio, kwa nini? Ndio tulichosikia kwamba mkisikia hivyo ujue sasa mapepo yanaitana. Jamani, nyie watu, nyinyi watu mtaungua moto nyie. Mapepo yanaitana eti aende kuswali. Haya mapepo mazuri haya yanaenda kuswali. Anasema unaona, ukienda ukifika pale msikitini ukiwaona wamekaa hivi, akishakaa namna hii lazima atafanya hivi, afu atafanya hivi. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Anayasalimia mapepo, anayasalimia la huku, anasalimia la huku. Unasikia kwa nini? Na naamini kwa nini? Nimefanya nini? Nimesikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Na unaweza kusikia vitu viwili, unaweza kusikia kweli na uzushi, vyote viwili vinasikika kwenye sikio moja. Kwa hiyo ndio imani nilikuwa nayo. Huwezi kuniambia mimi, huwezi kuniambia, yani huwezi kuniambia kabisa kuhusu Muislamu, wakati huwezi kuniambia. Siwezi kukuelewa, haiwezekani. Yaani hapo ndio ningepata na binti sasa ananiletea kijana wa Kiislamu, ningeambia wewe una pepo. Sasa hayo majini unataka upeleke wapi? Kwa nini? Ndio nilichosikia. Hiyo ni fashion yangu mimi. Na yeye ustazi naye akija kuongea fashion yangu mimi, alichokuwa anaambiwa kule, utafunga macho, yani utataka kusikia tena. Kafiri. Yaani umekaa na kafiri. Kafiri. Eti ustazi, kwa nini tusianzishe dini ya kukaa pamoja? Eti na sisi dini yetu ya kukaa pamoja. Yaani dini yetu sisi tunakaa na watu wote. Yaani kila mtu ili mradi ni binadamu. Sisi ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, na hatujitengi naye, tunakaa naye, tunakula naye, tunatembea naye, kila kitu tunafanya naye. Kwa nini tusianzishe dini hiyo? Kuliko kuwa na dini inayosema usichangamane na wasioamini. Kwanza ngojeni niwaambie kitu kimoja. Haya maneno kwa nini yalisemwa usichangamane na wasioamini? Situation ya kisiasa iliyokuwepo wakati huo sio ya leo. Huwezi kuyatumia hayo maneno leo, haiwezi kuapply. Wakati ule Yesu ndio amekufa msalabani, amefufuka, ameenda. Ukumbuke, ngoja niwaambie, nyie watu nyie mnasikia habari ya kuamini na kutokuamini. Huku siku hizi kuna hadithi. Wakati huo kulikuwa na kitu kinaitwa nani, hekalu la Solomon. Kulikuwa na kitu kinaitwa hekalu la Solomon. Ndani ya hekalu la Solomon, Yesu amekufa msalabani, lakini ndani ya hekalu la Solomon kila mwaka watu walikuwa wanakuja na kuchinja kama kawaida ndani ya hekalu la Solomon. Wanatoa sadaka ya kuteketeza ili kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Paulo, nani, kina Yohana, kina nani wanapita mtaani wanazungumza habari ya ondoleo la dhambi la msalaba wa Yesu Kristo. Watu wanawaambia ninyi achaneni na huo upumbavu, njooni kwa Solomoni mtoe sadaka. Na watu walikuwa wanatoka wanakuja kwa Solomoni kuchinja. Wanachinja. Wanachinja. Ndio maana wakina Paulo wanasema msichangamane na wasioamini. Wasioamini hawaamini kuhusu Kristo kutolewa sadaka msalabani. Bado wanaamini kwamba wanatakiwa waende hekaluni wakatoe sadaka. Na walikuwa na sumu kali, yani wakikukuta wewe umeamini kuhusu Kristo, shida yake ni kubwa mno. Eti sasa hivi eti mtu unakuta tu umeamini kuhusu Kristo eti unachekewa chekewa tu. Wewe wakati haikuwa hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa kipindi kile wanazungumza msichangamane na wasioamini. In those days. Leo hii umewahi kuona wapi watu wanatoa sadaka? Hakuna. Lakini bado watu wameshikilia hilo neno, msichangamane na wasioamini, msichangamane na wasioamini.
Ndicho kilichopo Maka leo. Hawa wanaokwenda hija hawa feki.
Yaani ndio sawa sawa na wale wa kwenye ile temple la Solomon walikuwa wanakwenda kule. Kwa hiyo hiki tunachowaambia ndio watatuambia msichangamane na wale wasio na imani, ndicho tutakachokuwa kitakachokuja. Lakini in fact kinachofanyika pale Maka leo itakiwa aje Titus, hii kisiwepo, tuanze upya.
Aje Titus avunje Meka yote amalize. Jamani, Mungu anawapenda sana. Kwa hiyo sikia haya maneno leo, Mungu anawapenda. Yaani anawapenda tu. Ustaz, karibu.
Mimi Kidaga nataka niongezee kidogo maneno yako hapa katika andiko moja la Qur'ani ambayo ni Surati Nisa katika aya ya 114, ambapo ulituambia tunatakiwa twende tukaongee huko nje. Ile andiko linasema hakuna kheri katika kuongea sana, isipokuwa kheri hiyo ipo katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuamrisha watu kutoa sadaka, jambo la pili kuamrisha watu kufanya wema, na jambo la tatu kuwapatanisha watu waliogombana. Hizo ndio sifa za mtu aliyekuwa bora. Kwa hiyo tunahitajiwa sisi tutoke katika usiri huu wa kuongea, twende tukawapatanishe wana wa Ibrahim.
Takbir! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope ukisikia takbir. Takbir maana yake haleluya. Twendeni tukawapatanishe watoto wa Ibrahimu waliogombana.